Zawalu la akli bil ighma, kupoteza akili kwa kupitia kuzimia. Tumeona kupoteza akili kwa kutumia miaka mingi ambayo aliyoipata mzee, lakini tunakwenda hatua ya pili, mtu kupoteza akili yake kwa kupitia nini? Kuzimia. Hukumu man nawa sauma, hukumu ya mtu ambaye aliyetia nia ya kufunga. Thumma usiba biighma'in fi Ramadhan, kisha akapatwa na jambo la kuzimia katika Ramadhan. Umenielewa? Kwa sababu kuzimia hakuwagi, hakuwezi kukwambia nitakuja wakati fulani na siku fulani. Yawezekana kwa jambo lolote likakutokea ukaweza kupoteza fahamu ukazimia. Almas'alatu alula, tuangalie jamani katika masala haya. Hukmu man nawa sawma, hukumu ya yule ambaye kwamba atanuia kufunga. Thumma usiba biighma'in fi Ramadhan, kisha akapatwa na jambo la kuzimia katika Ramadhan. Tunaangalia almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza kwa mtu huyu. Idha staw'aba alighma'u jami'a an-nahar, pindi anapopatwa na jambo la kuzimia mchana wote. Tuelewana vizuri eh? Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni huyu mtu amezimia. Ughmiya alayhi qabla alfajri, amezimia kabla ya alfajiri. Maana yake amezimia kabla ya wakati ambao wa mtu kuacha nini? Kuacha kula. Tuseme amezimia wakati wa daku, wakati ambao mtu anaweza kuwekania kwa ajili ya kufanya nini? Kufunga. Yule mtu akazimia kabla ya alfajiri. Walam yufik illa ba'da ghurubi shams, na wala hakuzinduka isipokuwa baada ya kuzama kwa jua, yani kipindi ambacho watu sasa wanaruhusika kufanya nini? Kula. Fala yasihu sawmuhu, swaumu yake ile haifai. Wa alayhi qada'u hadha alyawm, na anatakiwa ailipe hii siku. Alo, umenielewa? Lakini mathalan wakati ule watu wanakula daku, sasa tumekula daku, yule bwana naye amekula daku, mara baada ya muda mchache twamuona yule bwana kapoteza fahamu, kapoteza fahamu kipindi kirefu, mpaka ikafikia wakati wa kuzama jua. Sasa jua limezama, anaruhusika yule mtu kufanya nini? Kula. Lakini ukiangalia yule mtu hakuwahi kula kipindi chote ambacho amezimia, hakuwahi kunywa kipindi chote ambacho amezimia. Hukumu yake juu ya swaumu ambayo aliyoifunga akatokewa na kuzimia mtu kama yule, tunaambiwa fala yasihu saumuhu, swaumu yake ile haikubaliki. Wa alaihi qada'u hadha alyawm, na juu yake ni kulipa hii siku, haisabiki kama amefunga. Wa hadha madhhabu aljumhur, na hii ndiyo hukumu ya maulamaa wote. Wadhalika, na sababu ya hilo, lianna sauma imsaku anil mufattirat, kwa sababu jambo la kufunga ni kujizuia kutokamana na kila kinachofunguza, maa niyati, pamoja iwepo na nini? Na nia. Walmughma alaihi, na yule ambaye aliyezimia, faqada alimsaka, amekosa jambo la kujizuia, almudhafa ilaihi niya, ambalo limetegemezwa na nia. Kweli amejizuia kutoka alfajiri ya kweli mpaka saa ngapi? Jioni. Lakini je, nia ilikuwepo? Alo, umenielewa vizuri? Nia ilikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Sasa nia je, ilikuwepo kweli? Yule mtu ameshinda kuanzia ile wakati wa daku mpaka jua limefanya nini? Limezama, watu wanafuturu. Lakini je, katika kujizuia kwake kutokula na kunywa, sawa Sheikh, na kuyafanya mengine ya kufunguza, nia kama haipo kweli, ibada yake ya swaumu itakubalika? Haiwezi kukubalika. Kwa hiyo masala ya kwanza ni kwa sababu nia haipo. Kajizuia kweli, lakini nia haipo. Halo, mwanielewa Kiswahili lakini eh? Naam. Anasema nenda kwenye kitabu Naam, nenda kwenye kitabu Kashafu Lkinai Lilbahuti, kitabu nambari 2 ukurasa 314. Wa fil Mughni libni Qudama, utakwenda kuyapata maneno haya insha Allahu taala. Adalilu ala wujubi alqadai alayhi, Anasema sasa dalili ya kulazimika kulipa mtu huyu aliyezimia alfajiri ya kweli mpaka wapi? Mpaka wakati wa kuzama kwa jua. Umumu qauli llahi jalla wa ala, ni kuenea hukumu yake neno la Allah subhanahu wa ta'ala, waman kana maridan, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au atakuwa yupo safarini, faiddatun min ayamin ukhar, na aje kulipa siku nyingine. Kwa hiyo huyu ambaye kwamba aliyezimia anahesabika ni mzima wa afya au anahesabika ni mgonjwa? Ya jamaa, anasalukum ya akhi, nawauliza, yule aliyezimia kuanzia alfajiri ya kweli mpaka ikafikia kuzama kwa jua, je, kuzimia kwake ni kwa afya au kuzimia kwake ni kwa ugonjwa? Kama ni ugonjwa, ina maana anaingia chini ya aya hii kwamba yeye kama ni mgonjwa anatakiwa aje ailipe siku nyingine. Mumenielewa sasa hapo eh? Hii ni aya ambayo iko kwenye Suratul Baqara aya nambari 185. Almas'alatu thaniya, tunaangalia masala ya pili kwa mwenye kuzimia. Idha ughmiya alayhi, pindi anapozimia mtu huyo, thumma afaqa juz'an minan nahar, kisha akapata ufahamu katikati ya mchana. Alo, mwanielewa? Tangu asubuhi amefanya nini? Amezimia, lakini ikafika sehemu ya mchana fahamu ikafanya nini? Ikarudi, akazinduka. Walau lilahdhatin, hata kama ni kwa sehemu ndogo tukapata ufahamu, fasiyamuhu sahih, funga yake iko sahihi. Yule wa kwanza ambaye funga yake haiko sahihi ni yule aliyezimia mpaka jua likafanya nini? Likazama. Lakini huyu amezimia, lakini kapata ufahamu sehemu ya mchana katika mwezi wa Ramadhan. Anasema ya kwamba mtu huyu fasiyamuhu sahih, funga yake itakuwa inakubalika huyu, wala qadaa alaihi, na wala hafai kulipa katika hilo. Wadhalika ni kwa sababu lianna swauma, kwa sababu jambo la kufunga imsaku anil mufattirat, ni kujizuia kutokamana na vinavyofunguza, maania, pamoja na nini? Pamoja na nia. Mmenielewa vizuri eh? Wa maadama annahu kad afaka juz'an minan nahar, na maadamu huyu mtu amezinduka sehemu ya mchana, fakad wujida minhu niyya, hakika itakuwa imepatikaniwa kwake yeye nia, ma qasdi limsaki fi juz'in minan nahar, pamoja na lengo la kujizuia katika sehemu ya mchana, kama lau nama baqiyata yaumihi, kama lau mtu ataamua kulala sehemu ya siku iliyobaki. Halo, mmenielewa? Amezimia kuanzia alfajiri, lakini sehemu ya mchana akapata nini? Akapata fahamu, akazinduka. Sasa huyu mtu anahesabika ni kama mfano wa mtu ambaye aliyelala, kisha baada ya kulala akaamka sehemu ya mchana wa Ramadhan. Huyu ina maana hana ibada ya kufunga, aliyelala akazinduka. Ibada ya kufunga ipo, si ndio? Basi ni sawasawa na yule aliyezimia akazinduka sehemu ya mchana wa Ramadhan. Bila shaka mmenielewa hapo eh? Naam, nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi wa fil Mughni libn Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 116, wa Kashafu Al-Qina'i kitabu nambari 2 ukurasa 314. Hayo maneno utayapata.